الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumekwisha maliza aya 26 jana ambayo yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim awalam yahdi lahum kama ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayat afala yasma'un. Aya hii tumeeleza kwa virefu kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia, je, haijawa wazi bado, haijawabainikia bado, lahum, kwao hao wanaokufuru, kwa historia ya nyuma yote, kam ahlakna min qablihim, wangapi na wangapi tuliangamiza kabla yao, kaumu ngapi tuliziangamiza kabla yao, min alquruni, qaumu quruni tunasema ni miaka, karne zilizopita chungu zima. Katika karne hizi wameishi kaumu baada ya kaumu. Kwa hivyo mara nyingi huchukuliwa kuruni kama kwamba kaumu zilizoishi katika karne zile. Wangapi katika kaumu zilizopita za nyuma, na nyinyi alhali mnapita, yamshuna fi masakinihim, mnaona athari ya nini, ya maangamizi, na mmewachiwa ili Mwenyezi Mungu akuoneshe, akuonesheni ili iwe ibra kwenu nyinyi Makureishi, lakini hamtaki. Inna fi dhalika laayat, wallahi katika mambo haya yote ni ishara tosha za kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika laayat afala yasmaun, hawasikii haya yaliyotokezea zamani. Imetumika afala yasmaun kwa sababu aya inayofuatia ya 27 kwa jambo liko mbele yenu mnaliona kwa macho yenu kwa sasa. Ikiwa hii masala mambo ya zamani, kwa hivyo mmesikia vya kutosha. Afala yasmaun, basi hawasikii. Na hapa hii aya inayomalizikia aya 27, afala yubsirun, basi hawaoni. Aya inasema awalam yarau anna nasuqu almaa ila al-ardi al-juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Aya hii awalam yarau, hawaoni, anna, mara nyingi watu hawatofautishi baina anna na anna, moja ina alifu, moja haina alifu. Anna bimaana ya kwamba, na anna ya kwamba sisi, hii alifu hii na nini yetu sisi, anna ya kwamba sisi, Mwenyezi Mungu anasema yeye sisi, anatumia bil azama, utukufu, anatumia kwa wingi, plural form hapa anna. Na mara nyingi tunawaambia hao wenye kuadhini, jamani, msiseme ashhadu anna Muhammad rasulullah, unashuhudia kwamba sisi Muhammad au anna ya kwamba Muhammad, uikate tu ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Na kila siku naambia, siku ya pili narudia pale pale, anna ya kwamba sisi. Alifu kivuta, manake Mwenyezi Mungu anaonyesha hapa anna ya kwamba sisi, kwamba katika hii aya anna, alafu inakuja hiyo ya wingi, asemi asuqu na nasuqu almaa, nasuqu almaa, naam, nasuqu almaa. Wapi unapeleka? Ila al-ardhi aljuruz. Hawaoni ya kwamba sisi anna nasuqu almaa ila al-ardhi aljuruz, tunayapeleka maji haya tena kwa nguvu kwenye ardhi iliyokuwa juruz. Aljuruz ni ardhi kavu, Aljuruz bimaana nini? Ardhi ilikuwa kavu. Al-ardh alyabisa, la nabat fiha, hamna miti, lakini mujarrad maji ilipofika tu inakuwa ardhi ile inachangamka. Watara al-ardha hamida, unaiona ardhi imekufa kavu kabisa. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Basi kuteremsha maji tu inahuishwa ardhi baada mauti yake, baada kwa ardhi imekufa. Subhanallah. Na hii dalili Mwenyezi Mungu anatupigia kila mara yote kutukumbusha kwamba kiama kadhalika tukhrajun, hivyo ndivyo mtavotolewa chini. Itanyesha mvua, itachangamsha ardhi, itachangamsha wafu wote kidogo, hapo hapo wainuke, hapo hapo ila rabbihim yansilun, wanaelekea kwa Mola wao. Subhanallah. Hakadha albath. Kwa hivyo hapa afala yubsirun, jambo gani linomshinda Mwenyezi Mungu? Na hali yeye anahuisha ardhi iliyokuwa imekufa. Kama tunavyosoma waja katika Sura Kahf, wa inna la ja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Katika mwanzo mwanzo Sura Kahf tunajalia ardhi hii saida ni udongo wake ambao ni juruza, ulikuwa nini? Mkavu, mkavu yabis, hauoti kitu. Na Mwenyezi Mungu anatuonyesha mfano vipi anavyochukua nasuqul ma, tunachukua maji tunateremsha. Na maji mara nyingi huchukuliwa kwa nini? Kwa mfano kwa upepo pia. Kwa hivyo kuhuisha ardhi kwa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwa mfano mdogo tu, basi ikiteremka mvua tu tayari na sio mvua tu, hata haya mawingu ambayo yenye kubeba mvua pia Mwenyezi Mungu anatumia neno na suku. Suku yani kupeleka, kuburura, kuchukua, kuiharikisha, kupeleka pa pengine. Tunaposoma katika Fatir ya 9, aya 9 ya Fatir, aya inasema Allahu alladhi arsala riyaha, na ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyepeleka upepo, aliyetuma upepo fanya nini? Fatuthiru sahaban, inafanya nini? Inatimua timua mawingu, halafu inakuwa nini? Fasuqnahu yasuqi, tukaiburura, tukaipeleka, tukapeleka eneo nyingine, tunaamuru kupeleka mwingine, ila baladin mayyit, ndio hiyo ardhi juruz, kwenye ardhi iliyokuwa maiti kabisa, imekufa ardhi. Fahyaina bihi al-ardha ba'da mautiha, tukaihuisha ardhi baada kuwa imekufa. Kadhalika an-nushur, kadhalika tukhrajun, kadhalika an-nushur, ndio hivyo hivyo ndio itakavyokuwa nini kufufuliwa. Kwa hivyo lengo moja katika malengo makubwa katika aya 27, uwezo wa Mwenyezi Mungu kuteremsha mvua katika ardhi anayotaka, akaichangamsha ardhi ile. Jambo la pili lilikuwa muhimu, ikiwa anaweza kufanya hivyo, mjue mweke kichwani kila wakati, na ndio mfumo sigha al-mudhari hapa, anna nasuqu daiman. Kila ukikaa ukikumbuka namna gani mvua inavyonyesha, unaona uwezo wa Mwenyezi Mungu kila dakika, kila unapolifikiria jambo hili. Na kwa hivyo kila dakika iwe katika dhihni yako, katika akili yako, kwamba jambo la kufufuliwa ni dogo, jepesi kwa Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona hivi kadha. Kwa malengo ya aya 27 ni kuwakumbusha hawa makafiri wasiotaka kuamini kama ni mwepesi kabisa kufufuliwa, na ahadi ya Mwenyezi Mungu akiweka haibadiliki, basi wajue pia kwamba afala yubsiruna, waone kwa macho yao hayo wanayoona haya yatapelekea kuweza waamini wakitaka wasitake, na kwa jeuri zao na kibri zao, na sio afala yubsirun. Na nasuqu as-suq, nasema hata hiyo sokoni suq imeitoka nini? Kwa sababu annasu yasuquna badai'uhum ila makani muayyan, wanaburura vitu wao wanapeleka pale kwa ajili ya kuuza, sio? Kwa hivyo ikaitwa suq. Na Mwenyezi Mungu ametumia tena katika wasiqa kwa mfumo yani mabni ni majhul, passive voice, مثلا wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Hebu niambie, kubururwa, watabururwa vipi hao? Wenyewe hawaendi, yasuquna li anfusihim, la, wanaburura wenyewe wenyewe kwa wenyewe, la hajibururi wala haendi ila waje wabururwe. Wabururu wapeleke wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, wachukuliwe wavurumishwe, Watakamatwa binawasi wal aqdam, Wanamatwa vichwa vyao mkono mmoja na miguu yao, bum, wanavurumishwa katika moto. Hiyo si nini ya suq? Taib, miguu inaitwa saq, inaokupeleka Au sio? Naam, yenye kupeleka mpaka suq, au sio? Kwa hivyo wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, katika sura Zumar, na watachukuliwa kwa heshima, wataandikiwe ma red carpet, wana malaika wana wachukua wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, walomcha Mwenyezi Mungu, wanapelekwa ila aljanna. Mfumo gani wa kupelekwa? Kila moja na aina yake ya mwendo, leo kutoka pahala kwenda pahala, kama walivyokuwa wasika kwa makafiri wa jahannam, kwa kubururu na kwa minyororo na nini na kuvurumishwa, kila aina ya mbururo na mvumisho, sio? La nasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, watapopelekwa wale kwa Mola wao kwa njia gani? Kwa heshima na taadhima na adabu na kupelekwa na malaika kama tunavyosema na red carpet kwa lugha yetu kisasa, au sio? Makapeti mekundu watandikwa ya heshima na. Halafu tena hata hiyo pepo yenyewe tuko tayari, hata idha jauha, wanapofikia peponi na ilhali tayari futihat abwabu, milango yake ishafunguliwa. Lakini kule watasubiri kwanza kwenye adhabu ya kusubiri, hamna wa futiha mpaka tayari ifunguliwe milango, waqala lahum khazanatu. Halafu suala kabla mjaingia, suala kubwa linapigwa pale, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha, hajakujieni mitume, hajakujieni na kukupeni indhari ya siku yenu hii? Watajibuni, wajibu kwanza, qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhab ala alkafirina, ndio ishathibiti kauli adhabu kwa makafiri. Kwa hivyo kauli hapa nasuqul maa halijaja lengo kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu ndio anakupeni maji kwa kukufahamisheni tu, la, anaonyesha kudra yake, anakukumbusheni kwamba mlikuwa na ardhi ya ukame, ukavu, na Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua ikanyesha, neema kubwa. Wacha mambo si hayo tu, kwamba hayo maji wakati unapokuja na wewe yahitaji, Mwenyezi Mungu anahifadhi chini. Kama mtaweka madamu yenu mnajenga na kuzuia maji, basi haya maji mingi yatakauka, yatapigwa na jua, mengi yatapanda juu, yataevaporate, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu anahifadhi wapi? Chini ya ardhi, la hapigwi na jua wala haendi pahala. Alafu wacha hivyo, Mwenyezi Mungu anajalia nini? Yale maji anayapeleka katika eneo kwenda eneo, amefanya kama kwamba pipe za natural pipe ziko anasema katika aya anasema hizi khazanat ziko matanki na mareservoir ziko chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wakati wa haja, ili asikauke akaenda juu katika mawingu. Tukichimba visima, tukichimba kutafuta maji na kuyatumia. Wewe unajua kwamba tukichimba eneo hili tunafanya maji eneo lote hili watapata maji, au sivyo? Wala hauna wasiwasi, eneo hili limejaa maji na hatatumika mpaka tutasema basi Mwenyezi Mungu ameweka, amehifadhi. Alafu anasema Qur'ani inasema nini katika aya? Fasalakahu yanabia fil ardh. Ukienda katika Zumar 21 tukapeleka pipe zetu tukajoint nini pipe ili nini ziende sehemu mbalimbali, tembee, sio kae pale pamoja. Fasalakahu yanabi, ametia kama mapipe, amefanya njia michirizi chini kwa chini ya ardhi, unapita anapeleka kutoka eneo kwenda eneo, au sio? Na yote neema Mwenyezi Mungu ametujalia kuonesha kwamba binadamu wewe unahitajia maji yake Mwenyezi Mungu. Kisha baada hapo, thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanu, kisha unatoa katika maji yale baada ya kushachimbua kutoka chini ardhi, mnapata ziraa, mnapata matunda ya kila aina na kila rangi kwa ajili ya nini? Ili mpate kuishi na nyie mpate rehema za Mwenyezi Mungu na kuonesheni kwamba Mwenyezi Mungu aliyekupeni riziki wakati mnapokuwa na njaa, wakati mna ukame, hakuna mvua, na Mwenyezi Mungu kajalia kuna reserve chini ya ardhi, mnachimba visima, mnatoa maji. Subhanallah. Mwenyezi Mungu afala yubsiruna, anasema mwisho aya, hamuoni? Afala yubsiruna, hamuoni? Hamuoni nini? Anna Allaha qadirun, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza ala ihyai al-ardhi, kuihuisha ardhi. Mwenyezi Mungu ni muweza, kwake ni jambo jepesi kabisa. Ihyai al-ardhi baada mautiha, baada kwa ardhi imekufa, la wallahi, wala si jambo zito. Naam, qadirun ala al-ba'th, pia na ni muweza kufufua binadamu siku ya siku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema awalam yarau, hawaoni. Nani anaambia?
Almukadhibuna bilba'th, wenye kukadhibisha kufufuliwa, wenye kukataa kwamba kuna siku ya Kiyama na kwamba sisi tutafufuliwa. Almukadhibuna bilba'th walmukadhibuna bilhayati thaniya, wanakataa kwamba kuna maisha mengine ya kuishi. Hata Firauni walipokuwa wakifa zamani, wanafukiwa na vitu vyao na madhahabu yao na vyombo vyao vya kupikia na nini huko ndani katika mapiramidi yao, kwa sababu imani yao anasema kuna maisha ya kustarehe huko, naenda kustarehe mfalme wao, ikiwa mfalme Ramsis au mfalme nani au nani, waliofukiwa wamejengewa yale mapiramidi yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maisha yao ya milele, waende wakastarehe huko na vyombo vyao. Aina ya nini ya tafkiri nyingine, lakini point ni kwamba wao wenyewe pia walikuwa wakiamini kuna aina maisha mengine, isipokuwa tu sivyo hivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu. Na alipokuja Musa na kabla Musa kuwaelekeza na kuongoza, walikuwa wagumu wa kuamini. Taib, time tayari.